Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi dakika kadhaa za kutupia jicho magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Na hii ni Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni MBOWE agonga mwamba tena kesi ya ugaidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika wakazi 644 Magomeni Kota kuingia nyumba mpya Oktoba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika chanjo ya mifugo ya zua balaa, ng'ombe mbuzi wafa, mimba za haribika, waziri ataka TAKUKURU ihusike. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika bilioni 63 za kusanywa tozo miamala ya simu ndani ya miezi miwili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika bodi yaongeza muda maombi ya mikopo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Polisi yaendelea kushikilia baadhi ya ndugu wa Hamza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 19 wa gazeti la Nipashe umeandika Makinda aonya siasa katika sensa. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Nipashe, jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni bei mpya petroli dizeli za sitishwa, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika punguzo laibua maoni tofauti, Mwigulu azungumzia utoaji misamaha ya tozo fedha zinavyochochea maendeleo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika pingamizi la MBOWE la kwama aweka tena, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni MCL kukutanisha wadau kujadili miaka 60 ya uhuru, habari katika ukurasa wa 3. SMZ kudhamini mikopo ya wajasiriamali benki, habari katika ukurasa wa 4. Wanafunzi 12,251 elimu ya juu wapewa siku 15, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mgogoro wa ardhi wazuia mazishi kwa siku 234, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Napata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe Alhamisi ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni kampuni za mitandao kutozwa kodi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini Dr. Mwinyi aagiza wakulima karafuu wasikopwe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Waliopiga selfie watia dosari maombi ya mikopo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika tozo za miamala sasa kujenga madarasa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika 19 wa CCM kupigiwa kura kumrithi kuandikwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni MBOWE akwaa kisiki korti kuu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuitazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika MBOWE akwaa kisiki pingamizi la tupwa ni katika mashtaka yanayomkabili ikiwemo ugaidi. Mawakili wake washtakiwa wenzake wabadili gia angani, wapinga mashtaka kivingine. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. CCM wadau wanena kuhusu punguzo tozo la miamala, habari katika ukurasa wa 4. Bodi ya mikopo yaongeza muda wa waombaji mikopo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Majira limeandika waliosababisha madhara ya chanjo kwa mifugo wasakwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Pata nakala yako ya gazeti la Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe limeandika mabilioni ya tozo kuweka rekodi mpya sekta ya afya. Ni katika kipindi kifupi uongozi wa Rais Samia hakukuwa na taarifa isiyo na kituo cha afya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika MBOWE agonga mwamba, awasilisha pingamizi lingine. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Halmashauri zapewa siku 90 kulipa madeni wa kandarasi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika CCM yapongeza maono ya Samia, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wanafunzi 160,000 kunufaika mikopo ya elimu ya juu, habari 2021 2022, habari imeandikwa katika ukurasa wa 16. Serikali yapiga stop bei mpya za mafuta, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Makinda awataka wananchi kujitokeza sensa ya majaribio, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni zamu ya Jamvi la Habari mikononi mwangu, lenyewe limeandika kina MBOWE wa bwagwa mahakamani ni katika pingamizi la kutaka shauri lao lisisikilizwe mahakama ya rushwa na uhujumu uchumi. Hakimu akubaliana na hoja za upande wa mashtaka kuwa sheria inaruhusu mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo. Waweka mapingamizi mengine matatu. Kesi yahairishwa Septemba 3 kusikiliza hoja serikali kuhusu mapingamizi hayo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Serikali yageukia mitandao mikubwa ya kijamii, yatafuta namna ya kupata mapato kutokana na biashara zao hapa nchini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Vigogo 6 UWASA wapandishwa kizimbani. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika HESLB yaongeza muda wa siku 15 uombaji wa mikopo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ng'ombe 25 wafa baada ya kuchanjwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. RC Makala apiga stop michango ya shule za daa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika huko nyuma kuna balaa. Ni balaa gani hilo? Kuta wa chuma, Manula, Kapombe, Varane, Onyango, Shabalala. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani, huku bench yuko Beno wa Gabriel Israel Kennedy, jukwaani yuko Salim Kisubi. Stars kazi ndo inaanza. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Mayele tupeni wiki mbili tu, Yanga yaunda jeshi la ubingwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti likiandika kombe la dunia leo Alhamisi, Congo versus Tanzania saa 10 kamili jioni Lubumbashi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na ninalo hapa gazeti la Sport Extra Alhamisi ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi aanza na makambo Yanga awa Mbogo amweka mtu kati yeye na Mayele. Mayele aibuka atoa kauli nzito. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Banda nimekuja Simba kuipa makombe, ahidi jambo zito Simba Day. Isako matumaini kibao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. 8 za mtaka Gomez Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Taifa Stars kamili kuivaa DR Congo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Master Simba Yanga wajadiliwa TFF. Habari katika kurasa za ndani. Binkelb Mosha wakabidhiwa rasmi Yanga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sports Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo Alhamisi. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV.